Okay, sawa sawa. Wakati tuko Nairobi ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea na ile program, hapa Mombasa pia vijana wanashukuru sana. Vijana wamepata pesa na wengine wanaendelea, kuna wengine wanaendelea kupata, lakini kwanza tuhoji wale ambao wamepata. Lete microphone, lete microphone kwa huyu kijana. Lete microphone ndio huyu kijana pia aseme story yake. Atuambie siku ya leo unapata awamu ya pili ya pesa ya Nyota.
Naam.
Uko na mpango gani? Kwanza tueleze kama umepata, alafu tueleze mpango wako.
Pesa nimepata. Kwa majina kamili naitwa Robert. Kwa majina naitwa Robert na nimepata pesa sasa hii awamu ya pili. Na ile awamu ya kwanza ilikuwa kuna biashara nafaa kuanza na nilijikaza nikaanza. Ilikuwa biashara yangu ni ya jezi na mtumba. So nilifungua pale Shanzu kibanda yangu, na kibanda yangu inafanya vizuri sasa hii. Nauza majezi, nauza mtumba na pia nikaongezea hii kushona shona hii.
Kwa hivyo hii ni baadhi ya ile kazi ambayo unafanya kutokana na biashara yako ya Nyota ambayo sasa leo umepata awamu ya pili.
Hii ni baadhi ya kazi yenye nashona. Nashona. Na nimepata awamu ya pili pia sasa na nitazidi kuikuza biashara yangu hata niongeze na vitu zingine pia.
Aha.
Kama chakula pale nitaongezea pale kando juu Shanzu ni mahali watu wanapita sana wakichukua vitu za chakula.
Aha. Aha. Unawaambiaje wale vijana ambao wamekuwa wakifikiria kwamba mpango huu?
Mimi naambia msiwahi puuza kitu, mtu yote yule asiwahi puuza kitu. Mtu ukielezewa kuna kitu wafaa, kuna opportunity, wewe kimbilia ile opportunity upate.
Ehe. Ehe.
Yeah, hivyo.
Na unawezaje kuwaeleza Wakenya wengine kuhusu ahadi za vijana kwa Rais William Samoei Ruto?
Mimi nampatia tutam rais wetu, na rais bana ni mtu mwenye ataweka ahadi, hata kama itachelewa bado itatimia.
Asante sana, asante sana. Dada hapa naona umetabasamu kabisa. Hebu eleza Wakenya na ueleze rais pia message ambayo umepata kwa simu yako na utueleze pia mpango wa biashara yako.
Habari zenu. Leo nimepata 22,000, hii ni ya pili, 25,000, hii ni ya pili.
Aha.
Ya kwanza nilifungua nao biashara ya Kadeko, hata Mvoresho nishaikuuzia Swahili Dishes.
Aha. Aha. Ah, nishawahi kuja, hata mimi ni customer wako.
Ushakuja Swahili Dishes? Nishaikuzia na kuna Badi, my best customer.
Kabisa. Ehe. Ehe.
Yeye ananipigiaga nimpelekee air fresheners.
Aha.
Huwa nampelekea. Gari yake hata ukienda utapata air freshener yangu.
Ah, very good. Okay, okay. Kwa hivyo hii ni pesa ambayo imekusaidia kuweza kuendeleza biashara yako.
Unaona? Yeah. Imenisaidia sana na sasa pia niko na wafanyikazi wawili.
Aha.
Pia sasa wako job, wanauza, nashukuru.
Aha. Aha.
Nikiwa hapa naweza wapigia niwaambie wameendelea aje, na nikipata hii pesa yenye nimepata sasa hii nitaongeza stock, niongeze mademu wengine hata kama ni wanaume pia, at least niwapatie hizo bidhaa waende wauze pia wapate kitu.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Aha. Na unaelezaje vijana wengine kama wewe?
Mi naweza sema mkipata hizi pesa mkuwe useful nazo, muzifanyie kazi yenye mmepewa mfanyie na mtaendelea.
Aha. Aha. Asante sana. Asante sana, tunakutakia kila laheri. Naona hapa kuna dada mpaka ameleta bidhaa zake kabisa za biashara. Hebu tueleze kuhusu awamu ya leo na kuhusu pia biashara yako.
Ya. Sawa, mimi pesa kwanza kipata nilitengeza kuuza mabuyu na korosho, na hii ambayo imeingia naenda kufungua duka yangu, itakwako nauza hapo na nauza online.
Aha. Aha. Aha.
Na naambia vijana wasivunjike moyo, ukisikia opportunity iko online, cheza na simu.
Aha. Aha. Na hizi bidhaa sasa umekuja nazo, wataka kurudi nazo nyumbani?
Siwezi, kuna fulangenge, kuna machele, alafu kuna gavana wangu.
Aha. Aha. Haya. Haya. Haya.
Ai.
Nenda ukawa watanunua hizo bidhaa hivi sasa. Haya, kijana mwingine. Haya, asante sana. Naona kuna dada yetu ambaye anakuja pia hapa kwa madaha. Haya, asante sana. Naona umeshikilia simu yako. Hebu tuambie message inasemaje?
22,000.
Ehe. Hii ni mara yako ya kwanza ama ni mara yako ya pili?
Mara ya pili.
Mara ya pili, eh? Hebu tueleze maneno ya biashara yako na maendeleo na vile mipango yako ya siku ya leo.
Pesa yenye nimepata nitaendelea na mradi wangu wa chakula.
Aha.
Na deal na mambo na food.
Aha.
Juice, yani short Swahili snacks zote na deal nazo ya.
Aha. Kwa hivyo inaitwa Swahili
Mi I'm Chef Ida.
Oh, Chefida.
Swahili, yeah, Swahili Bites.
Aha. Kwa hivyo hapo ndio sasa unataka kuendeleza ama unataka kufungua biashara nyingine?
Nataka kuendeleza.
Aha. Hebu waeleze vijana wa Mombasa na wa Kenya mafanikio yako, na pia kwa wale ambao wanakuwa na hofu, una ujumbe gani kwao?
Wasiogope kujaribu, keep trying.
Mhm. Aha.
Leo ni mimi, kesho ni wao.
Aha.
Yeah.
Na pia wakati ule mwingine tulikuwa na rais hapa na akaahidi kwamba pesa itakuja, na leo ni mara ya pili. Una ujumbe gani kwa wale vijana wasichana kama wewe?
Yeah. Ahadi imetekelezwa na kila mtu asitumie pesa zake kiholela holela.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kila mtu awe na mpango.
Na mpango ya.
Mpango ndio naweza kukufanikisha.
Kabisa.
Asante sana, asante sana. Naona dada mwingine hapa naye amekaribia. Haya, hebu tueleze, naona umeshikilia simu yako tight kabisa.
Sharon.
Hebu tueleze ujumbe unasemaje?
Nina furaha. Ujumbe unaniambia umepokea 22,000 kutoka Nyota.
Pengine usonge hapa kwa kamera.
Inaniambia you have confirmed you have received 22 from Nyota Business Support.
Mpango wako sasa ni nini baada ya kupata hii hela siku ya leo?
Baada ya kupata 22,000 nina hamu ya kuendeleza biashara yangu kwa sababu nina biashara ndogo, nauza juice na nasaidiana na mamangu kuuza vyakula. Mamangu ni mjane, yuauza chakula vya hoteli, na mimi na biashara yangu ndogo yenye nauza viazi, sambusa na bajia kando yake na juice za passion na mango.
Aha. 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 Aha.
Na huwa na biashara yangu hiyo ndogo msaidia mamangu na ndugu zangu wadogo.
Aha.
Na venye nimepata hizo 22,000 na hamu ya kuwa iwe kubwa kwa sababu nataka nifungue hoteli yangu ambayo niweze kujiajiri mwenyewe.
Aha. Pongezi sana. Kwa hivyo nia yako ni kufungua hoteli ili uweze kujiajiri na kuajiri wengine, na pia kuhakikisha umekimu mahitaji ya familia yako.
Ya wadogo zangu.
Kwa hivyo kulingana na uongozi wa Rais William Ruto, wewe una maoni gani kwa Wakenya?
Nawaambia wasichana wenzangu, vijana wenzangu, usikate tamaa pindi utakapoona message katika simu yako, usiwe mwepesi wa kusitasita. Wewe jaribu, na ukishajaribu jua kuwa ipo siku Mungu atakuona, utapata. Na katika president wetu, nakushukuru sana president wangu, na nakupenda sana, na nafurahi kwa hii pesa ulionipa, nimeweza kujisaidia katika biashara yangu na bado naendelea kujisaidia nayo, na nitazidi kuendelea kujisaidia nayo.
Asante sana dada, tukutakia kila laheri.
Asante.
Haya, hapa naona dada amesonga hapa kwa madaha kabisa. Haya, karibu sana. Karibu, karibu sana.
Asante. Naitwa Elsa Indiana from Mombasa County.
Yes.
Niko na biashara mbili ambazo nataka kuongelelea.
Aha.
Wacha niongelelee ya kwanza alafu niongelelee hii yenye nimebeba hapa.
Aha.
Okay, mimi nafanya biashara ya chakula. I have a company, it's called Divine Dishes Global.
Yes.
Napika nyumbani, alafu watu wanafanya order, so unapeleka order kama kwa site, unapeleka order kama kwa mahospitali, kama kuna Arawa Hospital, naishi sehemu ya Bamburi pale, unapata kama kwa mfano kuna function kanisani, tunashikana na mtu pale, tunapika, then tuna deliver hiyo chakula, and I thank God.
Yes. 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 Yes.
So hii disbursement ya pili ambayo imekuja kwa sababu nimekuwa na changamoto ya chakula kuharibika, because you know food is something that haikai. Ikikaa kidogo inaharibika, and because you want to sell quality food, unafanya nini? Unatafuta freezer, una package vizuri. So I'm really grateful for the second disbursement because I am now planning to buy a freezer which is 20,000 Kenyan shillings.
Yes.
Yeah. So on this second one, I will give credit to the one who it belongs to. This one belongs to my friend. Her name is Sharon Agingo.
Uh-huh.
She does very good work.
Uh-huh. Okay.
Yeah, ako pale kwa Crown. So this one goes for 3,500.
Okay.
This one goes for 4,000 Kenyan shillings. This one goes for 3,500 Kenyan shillings.
Okay.
Yeye pia, hii pia ni mradi ya Nyota na pia tunashikana na yeye, we are going to do business together in the future.
Okay.
And I'm really grateful to Mr. President, His Excellency, the Honorable William Samoei Ruto. Aendelee kufanya kazi nzuri so that our generation may be able to have impactful people, not just people who are going to be employed, but people who are able to employ other people.
Yes.
Not just people who are going to sit down and wait for something to come, but people who can be innovative.
Yes.
And now that tumepatiwa hiyo pesa, we have the chance to build a greater tomorrow. Thank you very much and be blessed.
Asante sana. Sasa nafikiri hii enda na huyu muungwana, kisha baadaye tutaona vile tutachukua hizo bidhaa. Asante sana. Kwa hivyo hapa Mombasa siku ya leo tuna vijana wengi ambao sasa simu zao zimeanza kuleta ujumbe. Naona kuna kijana hapa chipukizi kabisa. Hebu tueleze majina yako na ujumbe wako wa simu, kunaonekana nini?
I'm Victor Otanga from Kongowea.
Yes.
I've received 22,000.
Is it the first time or this is now your second disbursement?
Second one.
Okay, so can you tell us your progress and your plans for the future?
I'm doing kinyozi. I'm a barber.
Over to Bomet.
I'm shaving. I'm doing kinyozi. So I'm going to expand it.
Yes.
I'm going to expand it. Yeah. That.
You are going to expand it. You know the question.
Thank you so much.